Hii ni Mtoro TV.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kiongozi?
Walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa. Jana amefanyika mashindano. Mashekhe walikuwepo wengi sana na wewe pia ukiwepo. Watu katika upande wa zawadi hizi ambazo zimekabidhiwa leo, wengi walikuwa wanasema wamepangwa, wengine wakawa wanasema zawadi hazipo, watu wanaondoka tu pale, itaishia pale pale. Kwa sababu ya hili sasa, wewe tuko na wewe na tumeshuhudia hizi kikabidhiwa hapa, cha kuambia watu ambao wanatizama kwa sasa hivi?
Mimi cha kuwaambia watu ni kwamba ni nukuu ile aya inayosema washahidin wa mashhud. Kwa yule shahidi na kile anachokishuhudilia. Mimi ni miongoni mwa ambao hakika nimeshuhudia zawadi zikitolewa na nimekuta watu alhamdulillah wako na nyuso za bashasha, wakiwa na nyuso za furaha, lakini za faraja kubwa, kwa sababu shaka za watu jana zilikuwepo, lakini nadhani kutokana na muda wa namna ya kupangiwa kuchukua zawadi zao, watu walipatwa na mashaka. Lakini miongoni mwa watu waliofarijika na zawadi hizo ni mimi kama shekhe wa mkoa wa Dodoma. Nimeshuhudia zawadi, lakini nimeshuhudia watu wangu wa mkoa wa Dodoma wakiwa wao ni katika sehemu ya watu waliotunukiwa au waliobahatika kupata zile zawadi. Kwa upande wa mkoa wa Dodoma, kwanza niseme walilahi alhamdu, ni faraja kubwa sana. Sasa Dodoma ndio makao makuu ya nchi na ndio makao makuu ya serikali. Lakini yule binti Mtanzania ni wa Dodoma. Yule binti Mtanzania wa aliyeshika nafasi ya 5 yule ni wa Dodoma, ni binti yetu wa wilaya ya Kondoa, ambaye wazazi wake wako pale wilaya ya Kongwa Kibaigwa. Yeye amebahatika kuwa msomaji kuwakilisha nchi nzima, Tanzania nzima, kwa sababu mashindano haya yamefanyika kimataifa au kidunia Tanzania, lakini msomaji ametoka Dodoma, ni mtu wa Dodoma. Lakini shekhe wangu wa kata ya Chang'ombe ni mmoja katika mashekhe waliobahatika kupata zawadi ya simu. Lakini mjumbe wangu wa Kibakwata kutokea kata moja pale tunaita Mkonze Dodoma, naye amebahatika kupata zawadi pia ya simu. Lakini miongoni mwa watu wetu wakina mama Juakita kutoka wilaya ya Chemba, pale wanapaita Kerema Balai, amebahatika kupata bodaboda. Kwa hiyo hili mimi nathibitisha kwamba zawadi ni za kweli, na kwa namna jinsi ugawaji na utoaji zawadi ulivyokuwa, kiukweli sijapata kuona. Ni utaratibu ambao umepangika na ni mzuri na wa haki kabisa. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi kwa jambo kama hili. Ingelikuwa mwenye shaka ni mimi, baada ya mashehe zangu kuomba subirini kesho hizi zawadi zinatoka, mwenye nilishaingiwa shaka, nikasema hapa pengine kuna magumashi. Lakini leo nimeshuhudia yule mtu tuliomwacha apokee zawadi kapokea leo hapa BAKWATA makao makuu, na yule mama yetu ambaye Juakita kutoka wilaya ya Chemba kachukua bodaboda yake hapa makao makuu, na mimi nimepiga nao picha hapo, walilahi alhamdu. Kwa hiyo utoaji wa zawadi umekuwa ni wa haki na ni wa kweli kabisa kabisa kabisa.
Na labda pengine ulichokiona pale katika maandalizi ya jana na ulivyotizama ukaangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kitu gani ambacho ulikiona kimebadilika katika mashindano haya?
Kwanza niseme tu kwamba mashindano haya ni ya kipekee, kwanza ya wanawake. Alafu ni moja katika bahati kubwa katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hizi ni baraka za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba hili jambo limekuja kipindi chake yeye. Jambo hili la Qur'ani, mashindano ya Qur'ani ya mabinti wa nchi 19 kufanyika nchini Tanzania, ikiwepo rais mwenyewe ni mwanamama, mwanamke. Kwa hiyo hii ni bahati kubwa na ni faraja, ni hadhi na heshima kubwa kwa taifa letu, lakini kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini haswa niseme ni matunda mazuri na uongozi mzuri ulioheshimika na kutukuka wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA nchini Tanzania, Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Huyu ni mtu wa kuombewa dua, na hizi ni karamatu dhahira.
Karama zilizokuwa wazi na zenye kuonekana. Kipindi chake tumeona mangapi yaliyofanyika, tukiacha yale mashindano ya watu wa Morocco, tukiacha maendeleo tunayoshuhudia msikiti mkubwa kama huu, lakini bado kheri zinazidi kuwa, kheri zinabubujika kutoka kila mahala. Kwa hiyo tutarajia pia bado kheri zinaendelea tukiwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubairi bin Ali Mbwana hafidhahullah wa raahu. Naam.
Labda pengine swali langu hili linaweza likawa la mwisho ama kama nitapata la nyongeza. Kwa sasa Uislamu unauona katika ramani ya namna gani? Uislamu umejidhatiti kiasi gani? Unaweza kukompiti vipi na ulimwengu wa kisasa? Sasa tunazungumzia dijitali, mambo ya mitandao, mambo ya nini. Uislamu kwenye position yake kwa sasa unauona katika ramani gani?
Kwa kuwa walilahi alhamdu, si kujisifu, nimezunguka duniani kwa sababu nimesoma nje, nimesoma vyuo international na nimekaa duniani. Kipindi ambacho cha nyuma kabisa Uislamu Tanzania ulikuwa umeshuka, hadhi yake ilikuwa ndogo, heshima yake ilikuwa ndogo. Lakini baraza lenyewe kipindi cha nyuma lilikuwa hadhi na heshima yake halikuheshimika kama hivi. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi Uislamu wa Tanzania ni Uislamu umekuwa una power, umekuwa mkubwa. Kila mmoja sasa anatamani kuwa na kuitwa Muislamu na kupata hii neema ya Uislamu. Lakini Uislamu unazidi kuongeza taswira yake na sura yake na kuboreka zaidi kwa sababu kiongozi wake ni mzuri. Kiongozi wa Uislamu Tanzania nzima ni mtu mwelewa, ni mtu mufakir, ni mtu ambaye anataka sana maendeleo ya Waislamu. Lakini chombo anachokiendesha ni chombo kikubwa kwa sababu ndio mama wa vyombo vyote vya dini ya Kiislamu. Lakini yeye mwenyewe amekuwa akiunganisha umma, akiunganisha Uislamu, akiunganisha dini na madhehebu, lakini akiunganisha taasisi mbalimbali, na ndio maana Uislamu leo umepata nguvu ambayo sisi kipindi kile tulikuwa tunatamani kwamba nchi zetu ziko nyuma. Nataka nikwambie kitu kimoja. Zamani huwezi ukamkuta shekhe wa mkoa kijana kama mimi. Yaani shekhe wa mkoa lazima mtu wa makamu, mtu mzima, mzee, hana meno, imefahamika vizuri, tayari anatembea hajiwezi. Na zilikuwa ziko taratibu za maksudi tu kwa baadhi ya viongozi, yani wale wasomi ambao wanaonekana wamesoma nje au wanataka kuleta maendeleo, wale wanachukiwa wanabanwa, kwa sababu Waswahili wana maneno wanasema elimu ya mjinga ni majungu. Kwa sasa hawezi kukaa kama hatotumia majungu, kwa sababu elimu hana. Kwa hiyo anatumia majungu kuwazuia wale wenye taaluma zao na kuwabana ili wasiingie, kwa sababu yeye hana taaluma, hawezi kufiti, atatoka. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Lakini walilahi alhamdu, tumshukuru tena Mheshimiwa Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana na baraza lake la ulama na hata na watendaji wake kwa ujumla, namna tulivyo tunaishi kifriends, tunaishi kirafiki, tunaishi kiupendo, tunaishi kwa amani. Yani tunatamani kwamba maisha haya yangeendelea na mufti huyu. Naam, tayeb.
Cha kumalizia tu tuambie chochote mtu ambaye sio Muislamu na Muislamu, cha kumshauri yoyote yule ambaye anatutizama muda huu.
Tuseme sasa ni zama za kushirikiana, kupendana, kusaidiana, lakini lengo kwa lengo la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, litakuna kalimatullahi al-ulia wa kalimatul batil hiya sufla. Yani lile neno la haki la Mungu liwe ndo la juu. Tuangalie message ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusiangalie tofauti zetu. Tunapokuwa katika swala la kidini, swala la Mungu, tuwe pamoja. Lakini tunapokuwa katika masala ya kitaasisi, kila mmoja atafanya kazi kwa mujibu wa taasisi yake. Naam.
Nashukuru sana, asante kwa muda wako.
Jazakumullah khair.
Asante. Amin.
Hii ni Mtoro TV.